E bwana, kumekuwa na hii beef yenye imekuwa ikiendelea recently, beef ya Toxic na Buruklyn Boyz. Bwana, ni beef kali ambayo imezua gumzo mtandaoni na wengi sana wamekuwa wakizungumzia. Ni beef ambayo imeanza tu, iko na kama miezi 2, lakini ni beef ambayo imekuwa next level. Kumekuwa na beef Kenya recently, beef between artist and artist, artist na mapromoters. We have seen beef like ya Oga Obinna na Eric Omondi. Tumeona beef ya Khaligraph Jones na Octopizzo. Tumeona beef ya Willy Paul na Bahati. Yani kumekuwa na beef kibao, lakini hii ya Toxic Lyrikali ni kali kimpango, eh. Tumeona beef ya BN pia na Otile Brown ambayo ilikuja alafu ikazima kidogo, but sasa hii ya Toxic naona ni kama iko next level, but you're wondering what happened mpaka Toxic Lyrikali akakuwa na beef na Buruklyn Boyz ama Buruklyn Boyz wakakuwa na beef na Toxic Lyrikali. We are here manze kuchanganua everything that has been happening, kila kitu yenye iko, everything. Stay tuned, we are here just for you. So hii beef ilianza early 2026 na Toxic ndo aliraise hii issue akiwa question Buruklyn Boyz akiwaambia kwamba hao kazi yao ni kudandia tu topics zenye Toxic anafanya, alafu wanadandia tu juu kwa juu. So ikakuwa gumzo polepole tu, yani ilipanda tu hivyo, alafu ilikuwa na lyrical kidogo kidogo, marap battles nini. Remember, Toxic hajapatana one on one na Buruklyn Boyz. So beef ilianza tu hapo, aliwa question, aliwa criticize live, akamwambia kwamba hao wanadandia tu topics, kwa nini yani wasifanye vitu zao kama vitu zao?
Kama ulikuwa unapiga drill tu upige drill. Ni nini? Mnaharibu balance, mnaharibu balance. Wameanza kubabaika mapema bana. Hiyo ni kwa hizo ni gani do? Watu wa R&B wanaimba R&B. Unaona? Watu wa kulia wame maintain.
So hapo ndo beef ikaanzia, hapo ndo beef ikaanzia. Buruklyn Boyz wakaingia studio, wakatoa ngoma inaitwa Stima, Umeme. So after kutoa hii ngoma, hii ngoma direct, ukisikiza lyrics za Stima unajua kuna mtu alikuwa ana target katika hii ngoma. So mashabiki moja kwa moja waka connect the dots, wakasemaje, hapa ni Toxic ndo anazungumziwa. Kidogo kidogo makundi mawili yakagawanyika, kukawa na team Toxic na kukawa na team Buruklyn Boyz. So wakaanza kudiscuss between Toxic Lyrikali na Buruklyn Boyz, nani ndio mkali? Beef ikaanza kupanda moto polepole. Unajua kukiwa na Wakenya mahali wanachochea ule moto, unajua kwamba yani wanajaribu kuvuta karibu wasanii wenyewe. Kidogo kidogo Toxic akaingia studio, mpea yeye akatoa diss track yake. Ngoma ya Toxic ambayo ilitoka ilikuwa inaitwa Dumpsite. Hii ngoma ilikuwa inauliza Buruklyn Boyz credibility yao kwa streets ni gani? Credibility yao kwa music industry ni gani, especially ya drill. Haikuishia hapo, hii ngoma haikuishia hapo, ikasonga mpaka Twitter, ikaingia Twitter, ikaingia Instagram, ikaingia TikTok. Everywhere was Buruklyn Boyz, Toxic Lyrikali. Imekuwa ikipanda hivyo to a level that mpaka makundi mawili, team Buruklyn na team Toxic, wakapatana, ikabidi Mambongo wafanye nini? Wafurushe hawa jamaa kwa sababu walikuwa wanaleta chaos. But the reality is that Buruklyn Boyz has never faced Toxic Lyrikali or Toxic hajawahi kuface Buruklyn Boyz. Recently Toxic amefunguka akasema kwamba hii beef ibaki tu kwa rapping peke yake, ibaki tu kwa mziki peke yake, isiingie kwa streets. Hivyo ndo Toxic alisema, akasema kwamba kama ni beef ya mziki ibaki tu kwa mziki peke yake, hakuna kuingia kwa streets hapa.
This thing is becoming an international. We have seen several beefs katika runinga, especially zile za majuu. Watu wana involve mpaka kwa gunshots, watu wanapigana ma shots bana. But this one isifikie huko. Tumeona like Kenya is making a move step, sorry, a big step, especially kwa mziki wa drill, kwa mziki wa hip hop. Tumeona kina Buruklyn wamefanya vizuri, tumeona kina Toxic Lyrikali wamefanya vizuri, imeshoot mpaka Mombasani. Tunaona the likes of kina Makamanda wanafanya vizuri pale. It's a good thing, but sasa unaona kwenye mkondo unafikia, it's not giving bana. So the question still remains, when ni team Buruklyn Boyz ama we ni team Toxic Lyrikali? Tupatane next time, same place, same time. I go by the name Beka Smasher and we are out.